Kijana ambaye ni mpenda rushwa, mwizi, fisadi, tapeli, mvivu, mtumia madawa ya kulevya, asiyejifahamu na kadhalika. Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa na hata kwenye chama. Ndugu vijana na ndugu viongozi, nimeanza hotuba yangu ya kueleza sifa za kijana kwa makusudi kabisa. Kama mnavyofahamu, moja ya ajenda ya mkutano huu mkuu wa tisa wa Umoja wa Vijana wa CCM ni kufanya uchaguzi wa viongozi watakaoiongoza jumuiya hii kwa kipindi cha miaka 5 ijayo hadi kufikia mwaka 2022. Viongozi wanatarajiwa kuchaguliwa ni mwenyekiti, makamu wake, pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu watakaowakilisha vijana. Sio siri kuwa uchaguzi huu ni muhimu sana. Hii ni kwa sababu Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ni chombo muhimu katika chama kwenye nchi kwa ujumla wake. Ni chombo kinachowakilisha kundi kubwa zaidi kwenye chama na taifa, ambalo lina asilimia kubwa ya vijana. Na kama mlivyotangulia kusema, vijana ni hazina kwa taifa na pia ni mtaji kwenye chama. Lakini sio hivyo tu, Umoja wa Vijana wa CCM iliyoasisiwa baada ya kuunganishwa jumuiya ya vijana wa vyama vya TANU na Afro Shirazi Party ambazo zina historia ndefu na iliyotukuka kwa nchi yetu. Bila shaka wengi wenu hapa mtakuwa mmesoma au kusikia namna ambavyo TANU na Youth ilivyoshiriki kikamilifu katika harakati za ukombozi wa nchi yetu. Lakini pia baada ya nchi yetu kupata uhuru na kufuatia uasi uliofanywa na jeshi tuliloachiwa na wakoloni mwaka 1964, yani Tanganyika Rifles, walikuwa ni vijana wa TANU Youth League ndio waliokwenda kuanzisha jeshi jipya la wananchi wa Tanzania ambalo limejizoelea sifa kubwa sio tu barani Afrika bali duniani kwa ujumla. Na kwa upande wa Zanzibar, vyote hapa mnafahamu namna ambavyo vijana wa Afro Shirazi Party walivyoshiriki katika mapinduzi matukufu ya tarehe 12 Julai mwaka 1964. Nimeona niyazungumze haya ili tujue vijana wana wajibu gani katika taifa. Ndugu zangu, mtakumbuka baada ya Afro Shirazi Party na TANU kuungana mwaka 1977 na hatimaye Umoja wa Vijana wa CCM kuanzishwa, chombo hiki kimekuwa chombo cha chachu ya kuwavuta wananchi kujiunga na kukiunga mkono chama chetu. Kimekuwa sauti, mtetezi na kimbilio la vijana wa Tanzania. Na hali kadhalika kimekuwa chemchemi ya fikra mpya kwenye chama na taifa. Na pia chuo kwa ajili ya kuandaa vijana kushika nafasi mbalimbali za uongozi katika chama na serikali. Bado ninakumbuka Umoja wa Vijana wa wakati wa enzi zile, wakina Walukuvi walipokuwa wakiitwa vijana, wakina marehemu Mabiti, wakina Hatibu, wakina Rajabu Heri. Mnaweza mkapima mkalinganisha na vijana ya leo. Ninapozungumza hapa tu, pamoja na kwamba sitakiwi kuhukumu, mwenyekiti wenu wa Umoja wa Vijana yuko lock up kwa kushikwa na rushwa. Huo ndio umoja wa vijana tuliokuwa tunaenda nao.